Yesu Kristo, mfalme mtakatifu wa rehema, Mungu mwenye uwezo na mamlaka zote zinatoka kwako. Neno lako Bwana nalileta mbele zako, inahitaji neema, ufunuo, Roho Mtakatifu na kibali. Nisinene mimi Bwana, ukanene wewe Bwana. Neema yako na mafuta yako mabichi tiririke, ufunuo wako Bwana ukaachilie. Nena nasi maana wakati umefika, tunakualika katika madhabahuni mwako Mungu. Wacha Bwana ukajidhihirisha kwamba unaweza, unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nimesema ufungue nami katika kitabu cha Matthew 21. Matthew 21. Matthew 21. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kwamba hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinacho wakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni muniletee. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akitembea akafika katika kijiji kile cha Bethfage, akatuma wanafunzi wake. Sema amen. Sema amen. Enendeni kijiji kile kinachokabili, mara na mara mtaona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni muniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, mara huyo atawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu akasema kwamba nendeni katika kijiji kile kinachokabili, kuna punda aliyefungwa na mwanawe, nendeni muwalete, na yoyote atakayewauliza waambie kwamba Bwana ametutuma. Yeyote atakayewauliza mwambieni Bwana ametutuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini katika madhabahu ya Bwana siku ya leo kuna watu Bwana anaenda kuwaandaa ili awakawatume kwenda kuleta mwana punda na mama yake. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu ya Bwana kuna punda na mwana punda ndani ya madhabahu ya Bwana. Nataka nikwambie kwamba siku ya leo, mchana wa leo, kila kifungo ambacho mwanadamu alichokufunga, matamshi waliyoyatamka kwa ajili yako kinyume na maisha yako, siku ya leo nyororo hizo zinaenda kukatika. Bwana anaambia kwamba kuna wale Bwana anaenda kuwatuma. Baada ya kufunguliwa, Bwana atakutuma uende ukalete punda na mwana punda, maana Bwana anataka kukamilisha unabii uliotabiriwa. Kuna unabii ndani ya maisha yako uliotabiriwa, ukaambiwa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna vifungo bado vimekufunga, hauwezi songa mbele, umekaa huelewi ni nini kinachoendelea. Unainuka baadaye unarudi chini, Bwana anakuinua baadaye unajishtukia umerudi nyuma. Nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo minyororo uliyofungwa usisonge mbele. Mungu wa mbinguni anaenda kuifungua. Mungu wa mbinguni anaenda kuifungua. Wewe ni mwanapunda ndani ya madhabahu ya Bwana. Wewe ni mwanapunda ndani ya madhabahu. Siku ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako, nije nikate hiyo minyororo ili nikupeleke mahali Bwana anakuhitaji. Wewe nimetumwa nikupeleke Bwana mahali anakuhitaji, nikupeleke mahali Bwana anakuhitaji, ili ukahubirie watu wa Mungu. Wacha kulala mtu wa Mungu, simama, inuka. Bwana anakuhitaji, Bwana anakuhitaji. Mungu anakuhitaji.
Na wewe unasema kwamba watu watasema nini? Watu watasema nini? Nataka nikwambie kwamba sio watu watasema nini, wewe umeamua nini? Are you ready to serve God? Uko tayari Bwana kutume? Uko tayari Bwana kutume? Kukamilisha unabii uliotabiriwa, lazima hata wewe mwenyewe ukubali moyoni mwako kwamba bali kuyafanya haya, maana Bwana amenituma nikafanye haya. Mtu wa Mungu sio Bwana anasema siku ya leo, chochote kile ambacho kimekufunga, minyororo iliyokufunga usifanye kazi ya Mungu, Bwana anaenda kukata minyororo hiyo. Chochote kilichosimama kinyume nawe, Mungu wa mbinguni anaenda kukiondoa. Kama ni madhabahu ya familia yenu, kama ni madhabahu ya familia yenu, kama ni madhabahu ya familia yenu, leo hiyo madhabahu Bwana anaenda kuivunja. Hiyo madhabahu anaenda kuvunjwa leo. Lazima uchomoke ukiwa salama, lazima wakuachilie, lazima mapenzi ya Bwana itendeke. Haleluya. Na Bwana alifanya hayo ili ikapate kukamilika unabii uliotolewa. Leo nimekuletea habari njema. Uko ndani ya madhabahuni mwa Bwana, umetabiriwa kucha kushinda usiku na mchana, unabii wako haukamiliki. Kuna kitu kilichokufunga, kuna kitu kilichokufunga, kuna kitu kinakuvuruta nyuma, lakini leo nimekuletea habari njema. Bwana anaenda kukata minyororo hiyo. Minyororo Bwana anaenda kuikata, utatoka ukiwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kitu umekipanga, wakati unapopanga, wakati kinakaribia kufanyika, kuna kitu inaingilia kati, kinapeperushwa. Unajikuta hiyo fedha ambayo umepangia kwamba ukajenge ama kitu chochote uende kufanya, kuna magonjwa inaingia katikati, hiyo fedha unaipeleka hospitalini. Leo nimekuletea habari njema. Mimi ni mtumwa wa Bwana, anasema waambie wanangu, enough is enough, hawatabaki tena mahali wako. Hiyo minyororo Bwana ataiondoa, maisha yako inaenda kusonga mbele. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima, waliokukataa watakutafuta. Sema amen. Kuna watu walikuwa ndani ya maisha yako, ghafla bin wakatoroka, lakini leo nimekuletea habari njema. Kilichowatoa kwako, Mungu wa mbinguni ataenda kukiondoa, nao wataanza kukutafuta na maisha yako itasonga mbele. Hello, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama moja, nyosha mkono, mwambie Yesu, niko hapa. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda punda na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana mbinguni. Haleluya. Wakati Bwana atakapokutoa wewe mwanapunda ndani ya hii madhabahu, Bwana amenituma kwa ajili yako. Siku ya leo minyororo inaenda kukatwa. Siku ya leo kuna hatua utapiga, Maana kikwazo kimeondolewa. Kikwazo kana naenda kukiondoa. Kikwazo ambacho kilikuwa kinakufanya huonekani, Mungu wa mbinguni anaenda kukiondoa. Mungu wa mbinguni anaenda kukiondoa. Mungu wa mbinguni anaenda kukiondoa. Wakati utakapopita njiani, hautakuwa mawe tena. Watakuangalia, watajiuliza, kweli huyu ni mzee Thomas? Kweli ni yule alikuwa anaswali mpaka hapa kumekuwa kweusi? Huyu ndo watu wanatandika nguo, wanatandika nguo apite. Huyu ndo ana drive ile gari kubwa. Huyu ndo anaishi kwa ile maisonette house. Maana siku ya leo ni siku yako baba. Chochote kilichochukuliwa ndani yako, kila silaha iliyoinuliwa ndani yako, Bwana mbinguni anaenda kuibomoa. Kila mipango walioipanga kinyume, Mungu wa mbinguni anaenda kuipangua. Kila mitego walioitega, hiyo mitego Bwana anaenda kuitegua. Hiyo mitego Bwana anaenda kuitegua. Chochote kilichoibwa kwako, Mungu wa mbinguni anaenda kuondoa kwa jina la Yesu. Bwana ananiongelesha. Bwana ananiongelesha. Kuna ndoa ya mtu imefika mwisho. Bwana ananena nami. Kuna ndoa ya mtu katika madhabahu anasikia imetosha, anasema kwamba sipigani tena, anasema kwamba nimejaribu lakini imeshindikana. Mimi hiyo sio baba nikae, lakini nimekuletea habari njema mchana wa leo. Nakwambia ya kwamba nabii wa Bwana yuko katika madhabahu na anasema kwamba anaenda kushuka ndani ya ndoa yako. Ndoa yako Bwana anaenda kuifungua. Aliyeingia ndani ya hiyo ndoa Bwana anaenda kumuondoa. Bwana anasema nitamke hili, yoyote aliyeingilia ndoa yako, ni mwanamke aliyeingilia kwa hiyo ndoa, ni mapepo iliyoteka nyara ndoa yako, ni kuzimu ndoa yako ilipelekwa. Bwana anasema nikuambie ya kwamba ndoa yako inaenda kuregea, ndoa yako inaenda kuregeshwa, ndoa yako inaenda kuregeshwa, ndoa yako Bwana anairegesha, ndoa yako Bwana anairegesha. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Ni mambo makuu unayopitia, ni madharau ndani ya hiyo ndoa. Mwanaume huyo chote, mwanaume huyo amekudharau. Mwanaume huyo akikaa na wengine anakusema vibaya, lakini mkono wa Bwana umeshuka. Bwana anasema kwamba hautalia tena. Bwana anasema ya kwamba imetosha. Bwana anasema ya kwamba wewe ni mtumishi wangu, hautalia tena, hautaomboleza tena. Mkono wa Bwana ndio unashuka mahali uko, Bwana anakushukia mahali uko, Bwana anakushukia. Mkono wa Bwana ndio umeshuka. Mkono wa Bwana unashuka huyo. Bwana anakushukia sasa, na anatengeneza ndoa yako. Bwana anatengeneza ndoa yako. Wewe mwanamke wewe, Bwana ameshuka ndani ya ndoa yako. Mkono wa Bwana ndio umeshuka sasa. Mkono wa Bwana umeshuka mahali uko. Mkono wa Bwana umeshuka ndani ya nyumba yako. Mkono wa Bwana umeshuka ndani ya nyumba yako. Aliyeingilia ndoa yako Bwana anamuondoa. Aliyeingilia ndoa yako Bwana anamuondoa. Nataka nikuambie kwamba hautaweza zuia, maana ni Bwana aliyeona haya. Hautaweza kujizuia.
Zuia. Bwana anatengeneza ndoa yako. Bwana anatengeneza ndoa yako. Ndio huyo anakamatwa sasa. Mahali ameketi anakamatwa. Mahali ameketi anakamatwa. Mahali ameketi anakamatwa. Mahali ameketi anakamatwa. Akamatwe sasa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Akamatwe mara ya kwanza kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Akamatwe mara ya pili kwa jina la Yesu. Akamatwe ya tatu kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana umeshuka. Mkono wa Bwana umeshuka. Mkono wa Bwana umeshuka.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana umeshuka. Aliyeingilia ndani ya ndoa yako. Aliyeingilia ndani ya ndoa yako. Ameshuka sasa. Kwa jina la Yesu. Bwana anashuka kwa jina la Yesu. Bwana anashuka kwa jina la Yesu. Hata ujikaze, hiyo haitawezekana. Maana Bwana ameshuka. Maana Bwana ameshuka. Hata ujizuie, hiyo haitawezekana. Maana Bwana ameshuka. Bwana ameshuka hiyo. Bwana ameshuka. Hiyo si mmoja peke yake, ni wamama watatu. Bwana anaingia ndani ya ndoa zenu. Bwana anaingia ndani ya ndoa zenu. Moto wa Bwana ndio huo sasa. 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 Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Haya ndio hiyo sasa. Haya ndio hiyo Bwana. Bwana ndio huo. Moto wa Bwana ndio huo. Moto wa Bwana ndio huo. Bwana anaachilia ndoa. Ndoa inaachiliwa. Hiyo ndoa inaachiliwa. Hiyo ndoa inaachiliwa. Ni wamama watatu wanalia kwa ndoa yao, wanalia kwa ndoa zao. Imetosha Bwana, imetosha. Imetosha Bwana, imetosha. Hakutambui mwanaume hakujali, lakini Bwana anasema kwamba leo minyororo inakatika, leo wanatenganishwa. Aliyeingia ndani ya hiyo ndoa, Bwana anamkamata, Bwana anamkamata, Bwana anamkamata, Bwana anamkamata, Bwana anamkamata, Aliyeingilia hiyo ndoa, Bwana anamkamata, anakamata, anakamata hao. Mara ya kwanza fire, ya pili fire, ya tatu fire, ya nne fire, ya tano fire, ya tano fire. Moto wa Bwana, moto wa Bwana hauwezi zuia, hauwezi zuia. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Yule ambaye anakuzuia akifika nyumbani atakukutana nacho, atakukutana nacho. Moto wa Bwana, moto wa Bwana. Hiyo Bwana anatengeneza hiyo ndoa, anatengeneza hiyo ndoa, anatengeneza hiyo ndoa. Haya hiyo, haya hiyo, haya, haya hiyo, haya, haya hiyo, haya. Ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire, ya tano fire. Hiyo sasa, hiyo ni mara ya tano, hiyo ni mara ya sita. Unaachilia moto ndani ya ndoa hiyo, unaachilia moto. Wenzako watakuomba msamaha, atanyenyekea. Bwana anamshusha, Bwana anamshusha, Bwana anamshusha, anamshusha, anamshusha. Anaachilia amani, anaachilia amani. Hiyo ni mara ya sita, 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 hiyo ni mara ya sita. Sita hiyo, sita hiyo, sita hiyo. Imefungwa mahali ndoa yako imewekwa. Mkono wa Bwana umeshuka, mkono wa Bwana umeshuka. Inafunguliwa ndoa yako, ndoa yako inafunguliwa. Bwana anafungua ndoa yako, Bwana anafungua ndoa yako. Hiyo ni mara ya sita, hiyo ni mara ya sita. Sita hiyo inafunguliwa, ndoa zinafunguliwa, ndoa zinafunguliwa, ndoa zinafunguliwa. Ya sita fire, ya sita fire, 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 fire. Ndio mara mwisho na fire ndio hiyo, fire ndio hiyo. Hiyo ni ya sita, hiyo ni ya sita, hiyo ni ya sita, hiyo ni ya sita, hiyo ni ya sita. Ya saba na utachukua
Jesus name. Who is Mwokozi? Who is
Sababu anataka kutengeneza ndoa yako.
Yes, and
Na you are just there unajihold, sitaki.
Yes.
Na wiko utakutana naye. Usinie usini. In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Natabiri kwa ajili ya biashara zinazofanyika.
Yes.
Yes.
Kuna watu katika hii madhabahu wanafanya biashara, lakini fedha ya hiyo biashara hawaioni.
Yes. Yes, confirmed.
Fedha ya hiyo biashara hawaioni, hawaionei faida.
Yes, confirmed. Yes.
Mahali huko mkono wa Bwana unashuka.
Oh yes.
Bwana anasema enough is enough.
Deliverance on the way.
Mungu anaenda kufungua milango.
Deliverance on the way.
Mungu anaenda kugusa biashara hiyo.
Oh yes. Deliverance for your business.
Hiyo ni deliverance.
For your business.
Moto wa Bwana. Moto wa Bwana.
Yes.
Moto wa Bwana unashuka.
Yes.
Moto wa Bwana umeshuka.
Yes.
Biashara inafunguliwa.
Yes. Customer wanakuja.
Customer ndio hao wanakuja.
Yes, Bwana anawaleta. Bwana anawaleta.
Biashara inafunguliwa.
Yes.
Ya kwanza fire hiyo.
Yes.
Ya pili fire hiyo.
Fire hiyo.
Ya tatu fire hiyo.
Fire hiyo.
Fire hiyo.
Fire hiyo.
Fire hiyo.
Yes.
Tano fire hiyo.
Yes.
Sita ndio fire.
Yes.
Pokea makastoma.
Yes.
Pokea makastoma.
Wengi wanakuja, wengi.
Pokea makastoma. Sita.
Wengi.
Wakukujie sasa.
Yes, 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 yes.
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 Ya saba pokea.
Yes. God has done it.
Jesus name.
Yes.
I release anointing and power.
Yes.
Receive anointing here. Let your anointing.
Yes.
Pokea anointing oil. Biashara yake ataona faida kuanzia sasa.
Yes. Yes.
Ataona faida kuanzia sasa.
Yes.
Kuanzia sasa.
Yes.
Makastoma.
Yes.
Mahali walitekwa nyara.
Yes.
Bwana anawaregesha.
Tunawaita.
Anawaregesha.
Tunawaita.
Anawaregesha.
Tunawaita.
Anawaregesha.
Yes.
Ya kwanza fire.
Yes.
Pili fire.
Wako wengi. Wako wengi.
Tano fire.
Yes, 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 yes.
Saba pokea.
Yes.
Jesus name.
Biashara imefunguliwa hiyo.
Unajua kuna wale watu ambaye Mungu anaachilia ufunuo na unawagusa.
Yes.
Lakini kuna watu wako makazini.
Yes.
Lakini unyanyaso umekuwa mwingi.
Confirmed.
Mkono wa Bwana.
Yes.
Ni wewe mwenyewe nyota yako ilichukuliwa.
Yes.
Naona nyota ya mtu ikiwa kaburi, naona kaburi mpya tu. Wewe umezikwa, unakuwa unatembea kama sanamu. Lakini kivulivuli chako hakiko pamoja nawe. Nyota ya mafanikio umechukuliwa. Kila mahali unapoingia ni maneno. Unaacha huku unaenda kule ni maneno. Unajiuliza, kwani nilimkosea Mungu nini?
Ndio.
Ni nyota yako ya mafanikio ilichukuliwa.
Yes.
Kila mahali utakapoenda ni kama umepakwa mavi.
Yes.
Watu wanakuchukia for nothing.
Yes.
Mkono wa Bwana ndio huo sasa.
Yes.
Bwana aliyenena, Mungu wa mbinguni akuondolee hali hiyo.
Yes.
Mungu wa mbinguni ashuke akuondolee.
Yes.
Kila silaha yote iliyoinuliwa kinyume naye, Bwana anaenda kuondoa.
Yes. Yes.
Bwana anaenda kukata minyororo.
Yes.
Bwana anaenda kuachilia kuheshimika.
Yes.
Bwana anaenda kuachilia roho ya kupendwa.
Yes.
Kwa hiyo kazi Bwana anaenda kuachilia roho ya kupendwa.
Yes.
Kwa hiyo kazi Bwana anaachilia roho ya kupendwa.
Yes.
Utakubalika kila mahali unakoenda.
Utapendeka.
Utakubalika mahali unakoenda.
Yes.
Umekuwa mtu wa kudhulumiwa.
Yes.
Umekuwa mtu wa kudhulumiwa.
Yes.
Mungu wa mbinguni ameona.
Yes.
Amesikia kilio chako.
Yes.
Amesikia kilio chako.
Yes.
Huyo ni wa kwanza kwa jina la Yesu.
Yes.
Uwezo wa Bwana ndio huyo umeshuka.
Yes.
Bwana ndio huyo umeshuka.
Yes.
Uwezo wa Bwana ndio huyo umeshuka.
Yes.
Uwezo wa Bwana ndio umeshuka.
Yes.
Roho ya kuonewa.
Yes.
Roho ya kuonewa.
Yes.
Kuna wengine wana roho ya kuchukiwa.
Yes.
Unachukiwa tu. Umefanya haujafanya unachukiwa. Umefanya haujafanya unachukiwa.
Ndio.
Mkono wa Bwana.
Yes.
Mkono wa Bwana.
Deliverance.
The spirit of rejection.
Yes.
The spirit of rejection.
Yes.
Tunaiondoa.
Iondolewe.
Tunaiondoa.
Iondolewe.
Tunaiondoa.
Ikamatwe.
Tunaikamata.
Yes.
Tunaikamata.
Ikamate hiyo.
Hata ukiingia kwa Relationship unakuta unakataliwa bado.
Yes. Ndio.
Yaani mtu anakupenda, baadaye akikuona tena anaona huyo sile Gabriel aliniongelesha jana.
Yes. Ndio.
Hapana, akinishikia simu siwezi shika, siwezi kupatana naye tena.
Ndio.
Naye Bwana anasema ha ha ha, wakati wa kuombolezo yako imeisha.
Mhm. Mhm. Aha.
Mkono wa Bwana unakushukia sasa.
Yes.
Mkono wa Bwana unakushukia. Mkono wa Bwana unakushukia.
Deliverance. Deliverance.
Kwanza tunaachilia fire.
Deliverance.
Tunaachilia fire.
Yes.
Tunaachilia fire. Roho ya deliverance.
Yes.
Roho ya Bwana ndio hiyo.
Yes.
Roho ya Bwana ndio hiyo.
Yes.
Roho ya Bwana ndio hiyo.
Yes.
Mkono wa Bwana umeshuka.
Yes.
Mkono wa Bwana umeshuka. Ya kwanza fire.
Yes. Fire.
Nataka nikwambie,
Yes.
yaani hata unaweza ambiwa Tom, kuna kazi pale ya mjengo, watu wanataka ya kuroga, sijui kufanya nini, ya kuchimba sijui mawe, kukata mawe, kufanya nini. Kuna wenye watakuja nyuma yako watachukuliwa, wewe utaenda pale ukigongo pale, wala utachukuliwa, kwa sababu that is the spirit Ukifika pale ile roho inakuvaa.
Inside you. Yes. Yes.
Wale watu wakikuangalia hivyo wanakuona wewe
Haufai.
unasikia kuna kazi, lakini ukifika hiyo kazi unanyimwa live, na wengine wakienda nyuma yako wanachukuliwa.
Unakosa. Yes. Wanapata kazi.
Mkono wa Bwana ushuke juu yako.
Yes.
Bwana kushukie.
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 Akushukie wewe.
Roho ya rejection. Bwana iondoe.
Ni wewe hapa, ni wewe hapa.
Roho ya kwanza Bwana iondoe.
Yes.
Ya pili Bwana nakuongelesha.
Yes.
Ya tatu ndio hiyo fire.
Yes.
Ya nne fire.
Fire.
Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire. Ya tano fire.
Fire. Fire.
Moto wa Bwana umeshuka.
Yes.
Moto wa Bwana umeshuka.
Yes.
Moto wa Bwana umeshuka.
Yes.
Mara ya sita ndio hiyo.
Yes.
Ya sita ndio hiyo.
Sita hiyo.
Labda wenye Mungu ananifunulia hawako kwa madhabahu.
Wako.
Hawako.
Wako.
Ya sita fire ndio hiyo.
Yes.
Mkono wa Bwana.
Mekaza mioyo yao.
Ya sita.
Yes.
Ya sita.
Bwana anasaka.
Ya sita.
Bwana anasaka.
Ya sita.
Bwana anasaka.
Ya sita.
Bwana anasaka.
Ya sita. Ya sita.
Mkono wake umeshuka.
Ya sita.
Hautarudi bure.
Kwa video.
Anasaka mwenyewe.
Ya sita hiyo.
Anasaka mwenyewe.
Mkono wa Bwana umeshuka hiyo. Hiyo roho inaondolewa sasa.
Yes.
Hiyo roho inaondolewa sasa.
Yes.
Hiyo roho leta anointing, leta anointing hii tunamalizana nayo. Hii roho lazima imwachilie.
Yes.
Hii roho lazima imwachilie.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Moto wa Bwana.
Yes.
Moto wa Bwana.
Moto.
Spirit of stagnation.
Yes.
The spirit of rejection.
Yes.
Hiyo inaondolewa.
Yes.
Hiyo inaondolewa.
Yes.
Hiyo inaondolewa.
Yes.
Fire ndio hiyo.
Fire hiyo.
Fire ndio hiyo.
Fire hiyo.
Kwanza fire.
Yes.
Ya pili fire.
Yes.
Ya tatu fire.
Fire.
Ya nne fire.
Fire.
Ya tano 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 fire.
Fire.
Achilia moto.
Fire.
Achilia moto.
Yes.
Unaachilia moto.
Yes.
Unaachilia moto.
Yes.
Unaachilia moto.
Yes.
Unaachilia moto.
Moto.
Moto wa Bwana ndio Moto wa Bwana ndio.
Moto. Yes.
Moto wa Bwana ndio. Hawa wanateketeza.
Yes.
Tunateka nyara.
Yes.
Tunaingia huko.
Yes.
Huko Bamba.
Yes.
Huko Bamba.
Bamba tunapenya.
Tunatuma moto.
Tunapenya. Tunapenya.
Huko Bamba Tunatuma moto.
Tunapenya.
Tunaachilia moto. Huko Bamba tunaachilia.
Yes.
Fire ndio hiyo sasa. Fire ndio hiyo sasa.
Fire.
Sasa.
Yes.
Fire ndio hiyo sasa.
Yes.
Fire ndio hiyo sasa.
Yes.
Wachilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Achilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Achilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Achilie kwa jina la Yesu.
Yes.
Fire hiyo.
Yes.
Fire hiyo. Fire hiyo. Mara kwanza fire.
Yes.
Ya pili fire.
Yes.
Ya tatu fire.
Yes.
Ya nne fire. Ya tano fire. Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire.
Yes.
Ya tano fire.
Yes.
Ya tano fire.
Fire.
Ya tano fire.
Fire. Yes.
Mefunga.
Hakuna kufunga.
Lazima uachilie.
Ah, hata ukifunga utafunguliwa tu.
Achilia mafanikio yake.
Yes.
Walifunga wakasema hataenda popote.
Ah, Biblia imenena leo.
Wamesema hataenda popote. Tunafungua milango.
Better surrender.
Muende.
You better surrender.
Muende. Muende.
Your time is up.
Muende abarikiwe.
Your time is up.
Muende, huyu anaenda.
Time is up.
Ya kwanza.
Yes. Nimekwambia surrender bwana. Time is up. Mbingu ikinena menena.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Masia anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Agnes yuko hapo, bibi ya Gabriel. Unajua nimetoa miwani sioni hapa. Ni nyinyi mjilete. Nyinyi wenyewe mjilete. Wekeni mikono juu. Nasikia sauti ya Bwana ikiniambia mwezi wa sita.
Yes.
Ikiniambia mwezi wa sita.
Yes.
Itakapofika mwezi wa sita, Bwana kuna ushuhuda mtauleta katika hii madhabahu.
Yes. Oh, confirmed.
Bwana ananiambia kwamba mwezi wa sita haujaisha, kuna ushuhuda Mungu anaenda kuachilia.
Confirmed. Confirmed.
Kila chochote kilichochukuliwa katika maisha yako.
Yes.
Chochote kilichochukuliwa ndani ya maisha yako,
Yes.
Bwana anakirejesha. Bwana anarejesha.
Yes.
Bwana anarejesha.
Iregesha kwa jina la Yesu.
Bwana anarejesha.
Aregesha kwa jina la Yesu.
Rejesha kilichochukuliwa.
Yes.
Kilichochukuliwa.
Yes.
Bwana anarejesha.
Yes.
Bwana anarejesha.
Yes.
Bwana anarejesha.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
La mafanikio walichukua.
Yes.
Hiyo pokea.
Pokea in Jesus name.
Kuna ushuhuda Mungu anaenda kuachilia
Yes.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana anaambia umelia imetosha. Anaambia kwamba umenung'unika imetosha. Na Bwana anasema nimesikia kilio. Nimeyaona maombolezo yako. Na Mungu wa mbinguni anasema kwamba anaenda kufungua milango ya ajabu.
Yes.
Umesimama sana na familia yako. Umesimama katika ndoa yako. Umesimama kwa kile ulicho nacho. Na Mungu wa mbinguni anasema kwamba naenda kuwashangaza. Bwana anasema kwamba mume wako si mdogo.
Yes.
Mume wako amebarikiwa. Kuja hapa.
Yes.
Lakini kuna vile ilifanyika ili kuvunje moyo wewe. Lakini Bwana wa majeshi anasema kwamba kilio chako kimesikia, nami ninashuka mwenyewe. Na wale wa Misri waliowazunguka, Bwana anasema kwamba hamtawaona tena. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Nafungulisha nyota za mafanikio.
Yes.
Nafungulisha nyota za mafanikio.
Yes. Fanikiwa kwa jina la Yesu. Walete tena, walete tena. Walete tena huko mbele.
Kila sauti iliyonena ya kwamba hamtabarikiwa, ya kwamba mtahangaika, mwana wa Adamu ameshuka sasa.
Yes. Yes.
Hizo sauti zinaondolewa.
Yes.
Hizo sauti zinaondolewa.
Yes.
Hizo sauti zinaondolewa.
Yes.
Hizo sauti zinaondolewa.
Zinaondolewa. Jesus name.
Jesus name.
Yes. Umebarikiwa kupitiliza.
Umelia imetosha. Umeomboleza imetosha. Mwana wa Adamu.
Yes.
Mwana wa Adamu.
Yes.
Kila kifungo kilichofungwa,
Yes.
kinakatika.
Kikatike.
Kilifunga kinakatika.
Kikatike.
Kinakatika.
Kikatike kwa jina la Yesu.
Ya kwamba kuna maono uliyoona kwa ajili ya watu hawa wawili. Sijui kama ulipeana hiyo maono, ulimwelezea nani?
Walete juu, walete juu, walete juu tena. Today is the day. Watatoka hapa wamebarikiwa.
Kila chochote kilichowekwa katikati yao, kiliko chowekwa katikati yao, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka.
Yes. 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 Yes.
Hiyo hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo
Yes. Kinafyekwa hicho. Kinafyekwa hicho.
Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa, Bwana anakiondoa.
Yes. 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 Yes.
Pokea.
Yes.
Barikiwe kwa jina la Yesu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Mm-hmm.
Mahali nyota yake ilipelekwa,
Mm.
nyota mahali ilizikwa, mafanikio yake tunarejesha.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Baba anaachilia hii anointing,
Yes.
atafutwe.
Yes.
Nafungulisha milango ya kazi kubwa, milango ya kazi kubwa, milango ya kazi kubwa.
Yes. Yes. Jesus' name.
Nafungulisha mbingu kwa ajili yake, milango, milango ya kazi, kazi ya kuheshimika, kazi ya kuheshimika.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ananiambia kwamba utatafutwa, utapigiwa simu.
Yes.
Ladakabosha,
Inusha kichwa.
navunja kila pando lililopandwa la kuzuia baraka zake kwa jina la Yesu.
Mm. Yes. Abarikiwe. Abarikiwe in Jesus' name. Barikiwe. Jesus.
Pokea hiyo. Leta hapa.
Pandisha juu.
Ya pili hiyo. Ya pili hiyo. Jesus name. Leta hapa mara ya tatu. Ya mwisho.
Yes.
Milango yake imefunguliwa.
Yes. Yes. Confirm milango yake imefunguliwa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Nani mwingine anataka kazi? Nani anatafuta kazi? Kama unatafuta kazi, leta mimba yako hapa mbele. Lakini yangu ni kubwa kuliko nyinyi. Hawatanyamaza tena. Walioahidi kazi hawatanyamaza tena. Hawatanyamaza. Nawamurisha. Nawamurisha.
Pangeni laini mbili.
Nawamurisha. Nawamurisha. Kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Naamurisha kila pingamizi iliyowekwa maishani mwako.
Yes. Yes.
Haijalishi ni nini kilichofanyika.
Mm-hmm.
Haijalishi ni nini kilichofanyika.
Ndio.